Hii ni Maisha Kamili,
Tunakufungulia Biblia uyaone.
uyaone maisha.
Mm.
Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu ya wiki hii kwa kufuata mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima kuhusiana na mada zilizomo katika Injili ya Yohana.
Mm. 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 Mm.
Na mada ya wiki hii,
Na mada ya wiki hii ilikuwa inasema
ishara za uungu, ishara za uungu.
ishara za uungu. Ishara za uungu.
Na jana tuliangalia kulishwa kwa watu 5,000 ukithibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu
5,000. Mm. Mm. Ni Bwana. Ni Mungu.
mtoaji wa mkate.
Mm. Mm.
Maana Mungu alitoa mkate kipindi cha jangwani wakati wa Musa ule aliwapatia, na sasa anawapatia.
Kabisa. Mm. Aliopatia. Mm.
Alafu wale wakasema, Musa
Eh.
alitupa mkate, alafu huyu naye ametupa mkate, huyu ni nabii yule yule, hakika yule ni nabii yule, hakika huyu ni nabii yule.
Hakika ule ajaye. Sawa sawa. Nabii ajaye. Eh.
Sasa leo tutaangalia je, hiyo kauli ina mashiko, walielewa?
Mhm. Mhm.
Yesu ni nabii yule kwa maana ipi?
Mm.
Basi labda tuombe alafu tuende tusome sasa.
Tuombe. Mm. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante sana kwa nafasi hii siku ya leo tena.
Asante Baba.
Umetupatia fursa ya kuja kwako kujifunza neno lako. Oh, tunataka tukuone. Thibitishie kwamba kwa wewe ndiye yule nabii au siye. Na hii tutakuthibitisha kupitia neno lako. Roho wako Mtakatifu akakae pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Basi hakika huyu ndiye nabii yule.
Mm. Mm. Mm.
Maneno haya yalitoka midomoni mwao.
Mm.
Wapi? Unasoma wapi hapa? Yohana.
Mwisho pale tulifunga nao maneno katika kitabu cha Yohana 6 fungu la 14 pale tukakutana na hayo maneno, wakatuambia kitu, wakasema basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni yule nabii yule ajaye ulimwenguni.
Turudie tena 14 na Sawa. Ni nabii yule. 15.
15. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Kwa nini Bwana alishtuka?
Wataka wamfanye mfalme.
Sikia. Yesu ni mfalme wa Wayahudi, sio mfalme wa Wayahudi?
Mm. Katika huo muda alikuwa bado, lakini Yesu ni mfalme wa Wayahudi
Hakuwa bado. Huyu ni mwanangu mpendwa. Maana katika Biblia ukitajwa wewe ni mwana wa Mungu, wa Samuel wa pili mstari wa 7:14, Daudi mwana wa Daudi anaitwa mwana wa Mungu, anasema atakuwa mwanangu.
ninayependezwa naye. Mm. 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 Mm.
Aha, Yesu anakataa kufanywa mfalme.
Mm. Mm.
Kulikoni?
Na mimi nashangaa.
Wakati yeye na wewe unashangaa.
Na mimi nashangaa kwa nini anakataa.
Hapa sasa kuna kitu hapa, ameshtuka.
Mm. Mm.
Ameshtuka.
Mm.
Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Tukija katika sura ya 18 anapokuwa mbele ya Pilato, Yesu anamwambia, akatai kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi,
Mm. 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 Mm.
ila anasema ufalme wangu hautoki hapa,
Mm. Hautoki hapo.
unatoka huko juu.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm-hmm.
Upo hapa kweli, akatai yeye ni mfalme, lakini sio wa aina hii.
Upo hakatai. Mm.
Ungekuwa hapa duniani, wale jamaa wangu mabounce wangelikuja hapa kunitetea.
Eh.
Sasa unaona hawa waliotafuta kumfanya Yesu kuwa mfalme walitaka mfalme ambaye anaweza akaenda pamoja nao vitani, ikiwezekana watimue Warumi.
Mm. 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 Kabisa. Mm.
Unajua ni muda mrefu sasa Warumi wako katika Palestina.
Sawa sawa.
Wako katika Palestina, wana wa Israeli wamerudi ndio katika nchi ya Bwana aliyowaapia kutoka Babiloni enzi hizo, wako hapa, lakini Warumi ndio wanaotoza kodi, ndio wanaotawala, majeshi yao yako hapo, na walikuwa wanatafuta kila siku, lini Bwana utamtuma mkombozi, mfalme mkombozi, mfalme ambaye atatuongoza.
Mm. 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 Kuna utawala. Mm. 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 Mm.
Zamani wanajeshi nani, amiri jeshi, hata leo amiri jeshi mkuu ni rais, si ndio?
Mm. Mm. Ni rahisi kabisa.
Hata zamani hizo mfalme ndio alikuwa anaongoza majeshi vitani.
Mm.
Sasa wakasema, na kumbuka enzi za zamani ilikuwa ni gharama sana kulisha wanajeshi.
Mm. Mm. Mm.
Kulisha wanajeshi.
Mm.
Sasa juzi waliona Bwana Yesu amelisha 5,000.
Mm.
Akasema huyu ndiye anayetufaa, yani atatulisha, tutapigana, yani huyu anatosha.
Huyu ndo anayefaa kwa mfano. Eh.
Sasa sio wewe, angalia tu jinsi ambavyo aina ya mfano walikuwa wanataka, walikuwa wanafanya kwa nguvu, kwa nguvu.
Yeah. Mm.
Nasikia hata CCM, kwenye CCM wakitaka kwamba wewe upeperushe bendera, utake usitake, wakitaka wazi, wakitaka na chama utafanya.
Mm. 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 Mm.
Yani ni siasa za
Mm.
nguvu nguvu kidogo, lakini sio aina ya ufalme ambao Yesu alikuja kuzindua au huu unaotoka juu.
Mm. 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 Mm.
Kwanza ufalme anapewa na Baba, anawekwa na Baba, ndio maana ni ufalme wa Baba yake, hawekwi na watu,
Mm. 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 Kwa kuna watu.
hawekwi na watu, alafu tena kwa maslahi yao.
Mm.
Kwa hiyo Yesu akashtuka,
Yesu akashtuka.
na aliposhtuka swala si mkate.
Mm. Mm.
Musa aliwapa mkate,
Mm.
alikuwa na nguvu ya kuweza kumarch kwenda kwenye Kanaani ambako walikuwa wamepewa ahadi waliopewa waingie Kanaani, ufalme wa Mungu, si ndio hivyo?
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu naye ametupa mkate lakini anakataa.
Mm.
Ilibidi sasa, hapo walikuwa wametofautiana aina ya mfalme, aina ya nabii yule.
Mm. Mm.
Musa kama tulivyoangalia katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 aliahidi nabii kama yeye atakayewaongoza kutoka utumwani kwenda kwenye ufalme wa Mungu kama yeye.
Mm. Mm. Kama yeye.
Wao walikuwa walishindwa kujiongeza kuelewa Musa alikuwaje na Mungu yukoje.
Mhm. Mm. Mm.
Hinti tumepewa hapa, ukisoma hapa
Mhm. Mm.
Yohana sura ya kwanza fungu la ngapi?
Mhm.
17. Hebu soma 17.
17. Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ehe, kuna tofauti bwana.
Mm. Mhm.
Torati
Mhm.
itolewa kwa mkono wa Musa.
Kwa mkono wa Musa.
Torati ilikuwa inaonyesha anakuja nabii kama mimi, lakini si kama mimi.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Mm. Mhm.
Yeye anayekuja anakuja kuleta neema na kweli.
Mm. Na kweli.
Kama ni mkate ni wa kweli,
Kweli.
sio mkate unakula unaokota leo, kesho inabidi uokote tena, uokote tena. Huu ni mkate. Sasa Yesu anasema mimi ndio nabii wa aina hiyo,
Mhm. Mm. Mm.
mimi nimekuja kuwapa. Tena anasema baba yangu hakuwapa chakula kule jangwani.
Mm. Mhm.
Sorry, Musa hakuwapa, ni baba yangu aliyewapa.
Musa kwa baba yangu leo.
Unakumbuka alivyosema.
Sahihi.
Na sasa anasema baba yangu ndiye anayewapa chakula.
Mm.
Chakula.
Mhm.
Anasema 6 mstari wa 35, 6:35 anasemaje?
6:35. Mhm. 6:35 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye
Hata wewe na njaa,
hataona njaa kabisa.
mimi ndimi.
Chakula
Mtu ambaye amezoea anasema utakula kwa jasho, au hata kama ni kwa kuokota, lakini kwa kupewa kila siku kila siku unaenda okay.
cha uzima. Mm. Mm. Mm.
Anafikiria mkate, maana anafikiria samaki, anafikiria nani.
Mm.
Leo anasikia haya maneno, ni kwamba Yesu anazungumza katika lugha hii au kwa maana hii, japo lugha ni hiyo hiyo, nabii huyo, lakini nabii wa namna gani?
Mm. Mm.
Hii ni neema na kweli.
Neema na kweli.
Anasema mimi ndimi,
Mimi ndimi.
ukinipokea, anasema huoni njaa, uhitaji.
Mm. Huwa ni njaa. Uhitaji.
Imekaje?
Na vizuri sana.
Kuna kauli kama hizi zingine ambazo zinafanana, mimi ndimi chakula. Kuna mahali pengine anasemaje?
Mimi ndimi. Anasema mimi ndimi maji yale uzima. Atakayenywa hataona kiu kamwe.
Mahali pengine anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, Yohana 8:12.
Mm. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mm.
Mimi ni mlango, mnakumbuka?
Mm, mimi ni mlango. Mm.
Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni ufufuo wa uzima, mimi ni kweli na uzima, mimi ni mzabibu wa kweli, mimi
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
ndimi. Unakumbuka kauli hii ulisikia wapi katika safari za wana wa Israeli? Maana Yohana anatuandikia hadithi hii ya Yesu kama utimilizo Anafikisha mwisho hadithi ya Mungu na watu wake inayosimuliwa katika Torati.
Mm. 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 Mm.
Sasa katika neema na kweli katika Yesu inatimia.
Mm. Mhm.
Alisemaje? Unakumbuka? Anasema mimi niko
Mimi niko, niliko, niko.
ambaye niko, nimekuja kuwakomboa.
Mm. Wa. Mm.
Mnakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa Yesu kwa kauli hizi, mimi ndimi chakula, mimi ndimi nuru, mimi ni, kwa lugha nyingine anasema mimi ndio yule Yahwe.
Mm.
Yaani wewe nikubali tu mimi, unaishi.
Mm. Mm. Mm.
Na nakumbuka fungu la kukariri sasa.
Mhm.
Anasema yeyote anayeniamini hafi.
Hafi. Hiyo ndio uzima.
Yaani anakuwa na uzima wa Mungu.
Mm.
Maana sasa uzima wa namna hiyo usio katika.
Mm.
Maana uzima haukatiki.
Au katiki tena?
Hautegemei ubebwe na samaki, ubebwe na mkate, ubebwe na mboga mboga,
Hapana. Hauna expire date. Mm. Mm.
na matunda.
Sio chakula cha kibinadamu.
Yaani ukiamini.
Mm.
Na anasema sasa hata ukifa.
Mm.
Haya, twende. Unakumbuka katika hata ukifa anasema utakuwa na tukirudi katika Wakorintho wa kwanza 11.
Mm. Mhm. Wakorintho wa kwanza 11.
Muda ushaisha.
Mm. Mm.
Muda ushaisha.
Mhm.
Yesu akizungumzia habari ya mkate.
Mm. Mhm. Mm.
Of course pale Paulo anarudia maneno ya Kristo.
Mm. Mhm.
Yesu alipovunja ule mkate akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu.
Mm. Huo ndio. Mm.
Alafu akasema tena kingine, kikombe kile alipokitwaa na kuwagawia akasema, hii ndio damu yangu, ondoleo la dhambi.
Damu. Mm. Mm.
Yesu anawaambia Wayahudi wamle, wale mwili wake, nyama yake ndio chakula ambacho Baba anatoa ili wawe na uzima,
Mm. Wake. Mm. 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 Mm.
uzima wa Mungu.
Mm.
Umeshiriki meza ya Bwana karibuni, yaani mkate wa divai karibuni.
Nilishiriki hivi karibuni.
Mimi nimesikia watu mara nyingi wanasema huu ni
Mm. Ni mfano.
mfano wa, lakini Yesu anasema mimi ndimi chakula, huu ni mwili wangu. Hasemi huu ni mfano wa mwili wangu. Alafu anasema unasadiki hayo? Ukila kwa imani ule mkate, Yesu yuko pale.
Mani. Mm.
Yaani huu uzima huu ambao Mungu anatoa kwa wanaoamini uko mezani pia.
Mm. Mm. Mhm.
Sawa eh?
Mhm.
Pale tunaposhiriki meza ya Bwana kwa njia ya imani, kwa Roho wake Mtakatifu, tunaungana na uzima wake.
Bwana. Mm. Imani. Mm. Mm. Sawa sawa.
Mahali fulani Paulo alisema, yani usiseme bwana vyakula bwana hakuna sanamu, hakuna sanamu, hakuna miungu. Mimi hata nikienda kwenye nani mahekalu hayo ya ukipagani, mimi nikaalikwa huko, mimi nakula tu.
Mm.
Nikienda kwenye matambiko mimi nakula tu huko, no, siamini hivyo vitu.
Mm. Mm.
Akasema no, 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 no. Kile ni kikombe cha mashetani, unajiunga na yale mashetani.
Sawa sawa. Unajiona. Sawa.
Ukipata usije ukasema Mungu mbona uliniachia.
Mm.
Sasa tuache kule.
Mm.
Yesu hapa anataka kutuonyesha kwamba hiki chakula hiki tunakula tunaposhiriki pia meza ya Bwana pale, tunaposhiriki pale mkate.
Mm. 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 Mm.
Unapokula kwa imani, Yesu yuko ndani ya.
Mm.
Sikiliza, Yohana alisemaje? Naye neno alifanyika mwili.
Fanyika mwili. Mm.
Aha. Uungu
Mhm.
ulichukua umbile la ubinadamu.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo hata pale mezani uzima wa Yesu
Mm. Mm.
unabebwa, unachukua mwili wa mkate, unachukua niwekeje hiyo, unakuwa katika mkate,
Mm. Mm. Kati
Roho kwa Roho Mtakatifu.
kwa Roho Mtakatifu, kwa njia ya imani,
Sasa na pale unapokea kwa imani.
kwa imani
Anasema sasa kwa Korintho, kama hujapokea kwa imani, anasema utachukua hukumu yako.
ni dhambi kwako. Mm.
Sio kama ni kile chakula, anasema hata ni kile hakina madhara yoyote hata nisipokutumia kwa imani.
Ah.
Anasema usipotumia, usipoenda kwa imani unadhurika.
Mm.
Na anasema ndio maana baadhi yenu wengine wanafanyaje? Wanaumwa na kugonjeka. Hiyo ni njia mojawapo ambapo tunaweza
Mm.
tukamla Yesu.
Mm.
Usikose meza Bwana.
Amen.
Safari hii usikose.
Sitakosa, sitakosa,
Ile hata kama una ugonjwa ile inaondoa.
sitakosa. Inaondoa,
Na ile damu inaondoa, inasafisha damu.
inasafisha. Mm.
Lakini pia Yesu katika Yohana sura ya 6 anasema maneno ninayozungumza
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
ni roho na uzima.
Mm. Na uzima.
Yaani ukichukua maneno ya Yesu, kwa mfano Yesu anasema waketisheni chini, unakumbuka jana, wapeni chakula hiki, anakupa katika mikono mwake.
Mm. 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 Wapeni chakula. Mm. Mm.
Ni kweli ule mkate unatosha hata kama ni watu 5,000.
Mm.
Yaani watu wanasema tutaishi kwa maneno ya Mungu. Yesu alisema mtu ataishi kwa maneno ya Mungu.
Maneno yake. Mm.
Katika maneno ya Mungu kuna uzima.
Uzima. Mm.
Huu ni ushahidi tosha ya kwamba Yesu kweli ni mwana wa Mungu, kwa sababu hata kwenye kuumba Mungu si alitumia maneno.
Mm. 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 Sahihi kabisa.
Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Mm. Kwa neno. Kwa Mungu. Kwa Mungu.
Kama Mungu aliumba kupitia neno, hata leo hii anatoa uzima kupitia neno.
Mm. Kupitia neno.
Kwa hiyo mimi Bwana, inapofika kwenye, kama naenda kwenye ibada, kwenda kusikiliza neno, popote neno la Mungu linapozungumza, naomba Mungu anipe usikivu wa imani, nipokee, maana huo ndio uzima.
Mm. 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 Amin.
Yaani yale maneno yana uzima ndani yake.
Uzima. Yana uzima ndani yake. Amina.
Wewe unadhani unaona nini hapo?
Mimi napata picha nzuri na ya live, kwa sababu ukichukulia kama ni maneno matupu haupati uzima, hayavunji mfupa, ila ukalichukua lile neno ukalichukua kama ni uzima kweli kweli, na ni uzima, sio ni uzima kweli kweli.
Haya vunji mfupa. Na ni uzima kweli, sio kama tu, ni uzima, ni uzima kweli.
Mm. Una nguvu, unabadilisha, unabadilisha.
Unabadilisha. Akisema dhambi zako zimesamehewa, ni kweli zimesamehewa.
Ni kweli nimesamehewa. Mm.
Akisema umepona, ni kweli umepona.
Kabisa.
Au paka vidonda, paka vidonge.
Au thibitisha.
Sasa tutakaporudi kwenye hiyo kesho, Mungu atakapotujalia, tutaona jinsi ambavyo Mungu anavyozidi kujifunua ndani ya Kristo Yesu kwa vitu anavyovifanya ambavyo ni ishara za uungu wake.
Mm. Mm. Sure.
Kesho tutaangalia kuponywa kwa kipofu tangu kuzaliwa.
Mm. Hii ni Maisha Kamili, tunakufungulia Biblia.
Uyaone maisha,
Usisahau kushare, kulike, lakini subscribe katika channel yetu ili uzidi kufurahia mambo mazuri kama haya.
uyaone maisha katika mwanga wa Yesu Kristo.
Mm.
Basi ni mimi Enos Mwakalindile, karibu tena, tuombe.
Pamoja na Arnold Rubinza tunakukaribisha tena. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa neno hili la uzima, neno ambalo tukiliita tunaokolewa, tunapona. Asante kwa kutufundisha kuwa neno ulilotupatia likakaa likafanyika na likawa pamoja nasi, na sasa unatuita tukalitegemea. Tunapotoka hapa, tunapoenenda katika kazi zetu, shughuli zetu zote mbalimbali, tukaiishi katika maisha yetu katika utimilifu wake wote kama ulivyokusudia katika Yesu Kristo.
Baba libariki.
Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Amen.